Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifichi popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya U Head.
Uko wapi sasa hivi?
You Head.
Tabu iko pale pale. Hivi karibuni bwana, dada yetu yamemkuta ya kumkuta. Inasemekana kwamba eti alienda kwa shemela wetu kwa nia ya kumfumania. Amefika pale na ufunguo wake, anajaribu kufungua. Mashilawadu wanasema kwamba akakuta amerushiwa kitaulo. Mama, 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 acha povu limtoke. Kitasa kimebadilishwa, tabu iko pale pale. Mo J, pokea pokea mzee baba. Gigy Money.
Hello.
Mambo vipi my sister? Mambo.
Oh, nani?
Ndugu yako hapo, shemela yako wa zamani Sudi Brown.
Vipi?
Poa. Eti mbona umefuta zile picha ulizokuwa umeposti na Mo J?
Nani mimi? Vile picha niliposti kwa sababu tulipiga muda mrefu, afu pia ilikuwa ni tangazo la nguo. Kwa mwenyewe alikuwa na tulilipwa wote.
Tangazo la nguo ye kalipwa. Da, naona mpaka wazazi wake wameingilia kati huko, umeenda kufuta picha.
Hamna, ana mahusiano yake pia, mpenzi wake hajapenda. Kwa hiyo ndio nikaona bora kufuta.
Mama yake kapiga simu, povu linamtoka.
Mamake
Hivi kwa nini hujarekebisha hadi leo?
sijarekebisha nini?
Upande wa kina Mo J, unajua huyo Maira ana bibi zake huko na babu zake.
Wanamsaidia nini?
Yaani unajua kutengeneza udugu.
Sudi, mimi nishatengeneza undugu, nishajitoa vya kujitoa. Sasa hivi siwezi kuishi kwa kumplease binadamu mwenzangu, kwa sababu mimi nilipenda mtoto. Sasa kupenda mtoto na familia nzima, obviously inatakiwa iwe hivyo, lakini kama mapenzi unalazimisha, no one needs to force things. Mimi ndugu zake moja hawanipendi na najua, na ni muda mrefu sana. Kwa hiyo mtoto akiongea nini najua ni chuki.
Alafu na mtoto anazidi kufanana nao.
Hata nao mimi nimezaa Sudi, sijafanyia operation mimi. Na unajua uchungu wa mwanangu, maana kuna muda nabadilikaga tu.
Povu la wakwe zako ni kwamba we kila siku unatapatapa mwanaume mwingine, mwanaume mwingine.
Sudi, mimi nikwambie kitu kimoja, mimi mkubwa na kuna vitu nafanya si kwamba eti nafanya mimi chizi. Sudi anaponifanyia moja ninaambia ukweli. Wala mimi ambaye naenda kurekodi video ili yeye aone aumie, kwa sababu unakuwaga na kila kitu. Jiulize kwa nini miaka mitatu iliyopita nilipokuwa nafanya kazi naye nilikuwa mjinga. Ulikuwa unaona kwani wanaume walikuwa hawapo? Kwa nini leo? So it means I can do it like a revenge. Nafanya kujifurahisha mimi kwa sababu kuna watu wanaweza kukufanyia vitu ukajikuta unajidharau. Na mimi nimeshaishi kwa kudharauliwa na naamini watu wananidharau na kuamini mimi chizi. Ndio maana nimeishia kumpenda mwanangu, wao wacha wanichukulie hivyo na nitaishi kama wanavyotaka, ila ndani najua na majukumu gani natakiwa nifanye nini na kwa sababu zipi. Sababu mimi sio chizi, ni act tu hivyo weird. Kwa nini huku leo na huyu eti na huyu? Mimi hapo labda unajua kuna mtu anajikuta na mawazo anaamini haraka kwamba labda huyu ni tofauti na yule, lakini ku fall in love haraka na ku move on haraka sio rahisi. Unajikuta unakuwa tu prey au mtu anaweza kukupa jina wewe ni ayala, sababu unabadilisha wanaume, lakini unakuwa kwenye hali ambayo sio wewe wala sio unahitaji kufanya hivyo. Ni stress ukiziendekeza. Bora sasa hivi nimejua ni stress, umenona na bwana sio wapi. Takujibu msingo sana sana. Hawana faida, ndio the day najiumiza mwenyewe, hamna kitu kinachoendelea na mnyima haki za msingi mwanangu. Sababu inakuwa kama watu wanachukulia na mbadilishia baba. Kumbe mimi natafuta kujifariji na kuweka moyo wangu sawa. Sasa mimi najua nimepoteza vitu vingapi tangu nimekuwa na mmoja na nimepoteza vingi vyenye thamani.
Vipi hivyo?
Siwezi kuongea vingi sana sasa.
Basi nasikia ukaenda geto kwake kule.
Vingi.
Unajaribu kufungua ufunguo, funguo umekataa.
Alinipa ya, yaani mimi yeye alinipa funguo. Lakini tulikuwa tuja ambadilishe sasa naishi na mwanamke alafu nyumba ambayo mimi nimechangia kodi, which is inauma Sudi, huwezi kufanya chochote.
Alafu akaenda kubadilisha kitasa.
Tunalia mtoto peke yangu. Wewe unaishia tu kumwangalia. Yeye ukilalamika anataka kujifanya yani yeye ni mpole, ana act, yeye ni mtu ambaye hawezi kufanya upumbavu. Lakini mimi naongea. Ikauli niliambiwa zamani, mtu mpole muogope sana. Mimi ambaye na act chizi nini hawajui kwa nini na act hivyo. There is reason. Hakuna mtu anapenda kuonekana chizi. Ni bora dunia nione chizi kuliko mtu anakudharau na kibaya zaidi eti umemzalia. Afu anakuambia wewe una uwezo kunizalia. Sikuona ni mimi, acheni niweuke.
Kwa hiyo akakubadilishia kitasa.
Kabadilisha, sikuni sio kwangu tena, yeye sio wangu tena, na siwezi kuforce ndio iwe sio.
He, kumbe na wewe ulichangia kulipa kodi pale kwake?
Yeah, ni mpenzi wangu. Kwa nini mpenzi? Ni baba mtoto wangu alikuwa, yaani ni baba mtoto wangu mpaka sasa, pia alikuwa mtu ambaye nampenda.
Hiyo ulivyoenda ufunguo ukadunda, ulienda kufumania?
Acha, nilikuwa mwanangu anaumwa, afu nampigia simu ananiambia nitafute baadaye, nipo na girlfriend wangu. Si unajua kuna majibu fulani mimi siyapendi. Nampigia simu kwamba eti mimi yani kuna kipi ambacho nitakimiss au mimi nataka kugaa, unashindwa kutafuta mtu anyasi. Kama kweli nimebana, navompigia muda mwingine mwanzo anakuambia yo sio sikuongea naye sasa hivi niko na girlfriend wangu.
Hapo unajua dawa wewe ungeenda ukweni kule.
Sikiliza nikwambie, sitaenda na hata wanisikie, siwezi kwenda, sijawakosea na wala sijawahi kuwakosea. Sana sana nimekuwa mtu ambaye hadi nilikataa familia yangu kwa ajili ya familia yake. So kila mtu kazaliwa na yeye, nilimwambia last time I'm ready to talk to them, na nilimuomba mara ngapi, na mimi naomba eti Maila apelekwe kwa bibi yake. Wewe unafikiri hiyo kitu ni sawa?
Nasema shusha upanga chini upatane na wakwe kwa faida ya mtoto. Halo. Gigy